Mzee, oh, nimeangalia vipimo vyote na viko sawa.
Bila samahani.
Sasa kuna kimoja nilikuwa naomba ukifanye ambacho ni cha mkojo.
Mkojo?
Naam. Sasa nilikuwa naomba hii chupa, ukitoka huu mlango ukiangalia mkono wa kulia kuna choo hapo.
Okay.
Sasa nilikuwa naomba uende unitie mkojo hapo uniletee nipime na vipimo.
Mkojo?
Naam.
Ah. Basi samahani dokta. Mimi kwa sasa sihisi mkojo. Labda baadaye.
Baadaye kama saa ngapi labda?
Ama yawezekana kuleta kesho. Maana mpaka nihisi mkojo na sijui nitahisi saa ngapi.
Okay, ni sawa nakuelewa. Naweza leta kesho pia, haina tatizo.
Sawa eh?
Naam.
Na angalia nikizunja nitakuwekea tumbaku.
Ah, tumbaku tena? Mimi nimekuambia weke mkojo jamani.
Ah, ni mfano tu mama, nimekuelewa.
Okay, ni sawa.
Ah, siku njema.
Haya, na wewe pia.
Ah.
Haya, karibu. Sasa mzee, majibu yako ya jana yalikuwa shwari kabisa.
Ndio uliniambia hivyo.
Lakini majibu ya leo yana utata kidogo.
Kuna utata? Kivipi tena? Mbona daktari wanifanya ni wasiwasi?
Hata mimi bado sijaelewa, lakini nimepima CCV za mkojo wako, nasema ni mjamzito.
Sikiza dokta, usilete masiara yako wewe.
Sio masiara.
Mimi wewe na mimi nini? Mimi naumwa, wewe unasema ni mjamzito.
Hata ndo nashangaa mimi.
Umepima mkojo wako wewe. Sasa basi.
Wewe mzee.
Ah, baki na vipimo vyako sasa. Itakuwaje nini mimi na mimba nini? Wewe ndio dokta wewe.